Bwana asifiwe. Wacha nione mikono za watu wa Nairobi. Bwana asifiwe. Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu ya uwepo wake kwa kaunti ya Nairobi, kwa sababu ya maombi ambaye imekuwa hapa siku ya leo. Nataka kushukuru nyinyi nyote ambao mmekuja siku ya leo kujumuika na watumishi wa Mungu kwa sababu ya hii maombi. Tangu tarehe mwezi wa 8 mwaka ujana tumekuwa baada ya uchaguzi, umeona yale yametokea, na sisi kama wanaazimio chini ya viongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mwenzake Martha Karua pamoja na Kalonzo Musyoka waliona vyema tuwe na maombi. Wangapi wamefurahi kuwa na maombi siku ya leo? Na tunasema kwa watumishi wa Mungu, asante sana, asante sana. Kwa niaba ya kaunti ya Nairobi, viongozi ni wengi, tunawatambua viongozi wote wa Azimio katika kaunti ya Nairobi ambao wamekuja, tuwapigie makofi. Wajumbe wote mtaambiwa wale wako hapa na kiongozi wetu. Mimi ningesema tu asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ujao, mwaka jana, ambayo tumekuwa na wakati mgumu, tumekuwa na njaa, tumekuwa na shida za school fees, tumekuwa na magombano kisiasa, lakini nataka kumshukuru Mungu kwa kusimama na kiongozi wetu Injinia Raila Amolo Odinga. Tunazidi kumwombea na tunasema kwamba safari ambaye ako naye Mungu amuongoze. Hizo rali ziko mbele, Mungu atuongoze. Najua kuna wimbo nasema, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Tunajua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda kwa Raila na Kalonzo na Martha, itakuwako. Wangapi wanaamini? Asante sana kwa heshima hii. Nachukua kumwita kinara wetu katika bunge la taifa ambaye ni kiongozi wetu Mheshimiwa Wandayi. Karibisha na makofi.